Wadau katika sekta ya utalii sasa wanairai serikali kuweka mikakati kabambe ya kuwavutia wageni zaidi, haswa wakati huu ambapo tunakaribia msimu wa Sikukuu na sherehe za Krismasi. Wanapendekeza kwamba kuwekwe sheria kwenye nyumba za kukodisha aina ya Airbnb ili kuruhusiwa kwa harusi za ufuo na bahari na hata nafasi za ndege za watalii kutoka nje kutua moja kwa moja katika pwani ya Kenya. Mwanahabari wetu wa ukanda huo Kevin Mutai yu hapa na uketo wa taarifa hiyo.
Uzinduzi huu unanuiwa kuipiga jeki sekta ya utalii nchini, ajenda kuu ikiwa ni kuimarisha na kuuza sura ya utalii pwani ya Kenya. Wadau katika sekta hiyo wanapendekeza kubuniwa kwa sheria za kudhibiti fukwe za bahari, nyumba za kupangisha za Airbnb na hata kuboresha miundo msingi ya hoteli ili kuinua hadhi ya utalii pwani.
Airbnbs is a brilliant investment that is happening to our destination. We would like to work with yourselves to be able to fast-track development and policies around this particular investment.
By February, the regulations will be in place. And so I just want to assure you that that is happening. Please take advantage of the sector.
Vilevile wameitaka serikali kulegeza kamba na kuruhusu harusi na hata sherehe kufanyika ufuoni, ikitajwa kama kivutio kikubwa kwa watalii wa kigeni.
Support stakeholders to eliminate the bottlenecks that are affecting weddings. Weddings have become such a big thing for destination cost.
It's not for foreigners alone, it is also for the local persons here. In Mombasa, people struggle to get the legal register wedding done.
Kuna wito pia wa kuboresha vivutio vya utalii na hata ujenzi wa barabara ndani ya mbuga za wanyama, huku wakipigia upatu nafasi kupewa kwa ndege kutoka nje ya nchi kutua Mombasa, hatua wanayosema itachangia idadi ya wageni kimataifa.
We've spoken so much and many years of Malindi International Airport. Yes, it has a name as an international airport, but the infrastructure is not up to speed.
We are losing so much because of the open skies in Mombasa. We are losing business to Zanzibar, Mauritius, and many other destinations.
The transit visa, we welcome the stakeholders to come up with packages in partnership with the county governments and the national government to come up with products that can be partaken by travelers who are on transit.
Kwa mujibu wa KTB, Kenya inapania kuwapokea zaidi ya wageni milioni 5 ifikapo mwaka 2027.
Our targets for the first quarter of this year we have surpassed, looking at the numbers and the data that we are picking from our immigration. We are still at position 6 in Africa after Egypt, Morocco, Tunisia, South Africa, and Mauritius.
Kevin Mutai, NTV, katika kaunti ya Mombasa.